Naam, siku ya tarehe 8 Machi ni siku ya kina mama na wanawake wote duniani. Hivyo kata ya Ndanda imeweza kuungana na wanamama wenzao pamoja na wasichana kwa ajili ya kuadhimisha siku yao ya kina mama duniani.
Akina mama oye! Na leo ndo nimevaa kirafurafu makusudi. Mjue mama ni mama tu, hata kama akavaa tapwata ni mama. Mtoto akizaliwa eba kule wa kike mnafanyaje?
Unapiga vigelegele.
Eti haya pigeni. Huku.
Aidha, afisa maendeleo wa kata ya Ndanda Lea Joram alitumia nafasi hiyo kuwahamasisha wanawake kujitokeza katika majukwaa ya wanawake ya kiuchumi ngazi ya kata.
Tunapaswa tuwe na usawa pia hata katika uchaguzi. Tunapaswa tuwe na haki pia hata katika kushiriki katika uchaguzi mkuu 2025. Lakini pia wanawake wenzangu nawahamasisha, kuna majukwaa ya wanawake kiuchumi ngazi ya kata. Ninasikitika kwamba wanawake wa Ndanda hatushiriki vizuri, lakini ni fursa kwetu. Tunakwama wapi wanawake? Na bahati nzuri kwa sasa wanawake ndio tumekuwa breadwinners. Yaani sisi ndio wakuu wa kaya. Wanaume wapo, lakini bila sisi hakuna kinachofanyika vizuri. Tutakuwa mashahidi. Wakiita vikao shuleni vya watoto, tupo sisi wanawake. Wakisema twende kwenye mikutano, tupo sisi wanawake. Kwa kweli wanawake ni jeshi kubwa, wote tushangilie.
Pia katika siku hiyo ya maadhimisho ya wanawake duniani, katika kata ya Ndanda walipata nafasi ya kujifunza jinsi gani wanaweza kupata na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa saratani ya shingo la uzazi. Hayo yalielezwa na mtaalamu wa afya kutoka katika hospitali ya rufaa ya St. Benedicto Ndanda, Enaheli Marilo na taarifa zaidi.
Nipo hapa mbele yenu kuelekeza swala la saratani ya mlango wa kizazi. Saratani ya mlango wa kizazi ni tatizo ambalo linawapata akina mama wengi, na kwa muda tatizo linapoanza huwa halina dalili, lakini dalili unaziona baada ya tatizo lile kuwa kubwa. Sasa saratani ni kitu gani? Saratani ni mabadiliko ya seli zetu za mwili ambazo zikiingia katika mwili pale zilipo zinakuwa haraka na huwa hazikomi, hizo zinaendelea. Saratani ni tatizo ambalo kwenye chembechembe za mwili wako zinakuwa kwa haraka na hazina kikomo. Zinaweza zikakaa sehemu yoyote, lakini zinapokaa sehemu ya uzazi, saratani hiyo inajulikana kuwa saratani ya mlango wa kizazi. Mpaka hapo tumeelewana wapendwa? Sasa tunapataje hiyo saratani ya mlango wa kizazi? Kuna virus ambao wanatuletea, lakini kuna sababu ndogo ndogo ambazo zinakupelekea mtu ukapata tatizo la saratani ya mlango wa kizazi. Sababu hizo, moja ni masuala ya tendo la ndoa kabla ya umri ule unaotakiwa kufanya, yaani chini ya miaka 18. Unaweza kukuta msichana tayari anataka yeye aone ndio swala la kawaida. Lakini pia ukiwa na wapenzi wengi, mtu unaweza ukawa na mpenzi mmoja, lakini sasa unataka mwingine, kesho na mwingine, kesho kutwa na mwingine. Ukifanya maswala kama hayo, unajiwekea hatari kupata saratani ya mlango wa kizazi.
Lakini pia diwani wa kata hiyo Mheshimiwa Stella Kambanga alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mambo kunoga si? Hayo ndio mambo ya wanawake wa kata ya Ndanda. Wanawake safi. Wanawake nyinyi nawapenda zaidi ya upendo. Upendo 10.5.
Nawapenda ni kwa sababu na mimi mnanipenda, lakini nawapenda kwa sababu mnampenda Samia. Nawapenda kwa sababu mnampenda mbunge wetu, mbunge safi. Wanawake wangu, mama zangu, dada zangu, ndugu zangu, mimi hivi nilivyo ni kwa ajili ya ninyi. Mimi nilikuwa siwezi hata kujieleza mbele za watu, lakini kupitia wanawake ninyi, sasa hivi naongea popote dunia nzima, nikiwa ninajiamini, nikiwa sina wasiwasi wala uoga. Ninyi ndio chanzo cha mimi kuwa hivi nilivyo. Nawapenda na washukuru sana. Baada ya kusema haya, naomba wanawake wangu na ninyi niwape ujasiri. 2025 tunakwenda na Mama Samia, lakini 2025 tunakwenda na wanawake wote. Popote atakaposimama mwanamke, naomba wanawake tujitokeze kwa wingi kumuunga mkono mwanamke huyo. Tuache nongo nongo zile zisizo za msingi, eti kwa sababu yule mimi sielewani naye alinichenyua, basi na wewe unapita humu. Hachana na hizo mambo, huo ni usamba, si ndio kina mama? Tunachotakiwa wanawake kuungana, tunachotakiwa wanawake kusaidiana, lakini wanawake kusemana si suna. Suna ile isiwe endelevu. Unapomwona mwenzako amekosea, mwite, mwambie hapa shoga yangu umetoka kwenye mstari. Kama ana hekima na busara atachutama, atakuelewa. Tuache kusemana. Mwaka huu sisi wanawake, na naomba nitamke rasmi, mwanamke yoyote ambaye tuko hapa na walio nyumbani, kama unajijua kuna mwanamke hapa ulikuwa uelewani naye, alikukwaza kwa namna moja au nyingine, siku ya leo mimi kama kiongozi wenu mliyenipa dhamana ya kuwaongoza, naomba nitamke rasmi, tunafuta mabaya yote, tunafuta nongo nongo zote, tunafuta kukasirikiana. Kwa hiyo kama yupo hapa unayesema mimi yule aninogei, amenitosha mimi yule, sijui kufanyaje, tunazika hapa leo kwenye miembe ya Bi Valeria. Na DJ tutaomba utuwekee mziki wa kusameheana ili mambo mengine yaendelee. Zainabu upo?
Kaimu mtendaji kata pamoja na katibu kata wa Chama cha Mapinduzi wametoa pongezi kwa wanawake wa jimbo la Ndanda kwa jitihada na ushirikiano walioonyesha katika maadhimisho hayo.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 3 kusherekea sikukuu ya wanawake duniani. Kwanza tuwapongezeni. Anasema alipo mama ndiyo baba yupo.
Na wewe huwezi bila mama.
Haya, shukrani. Kwa eneo nililopewa ni fupi. Kwanza nishukuru kwa kukaimu kata ya Ndanda kwa kuweza kufanya taratibu zote mpaka kufikia leo tarehe 8 kufanikisha zoezi hili. Kwa hivyo vidogo mtavyoviona tunapeana, tunaonjeshana kwa jitihada ya kata, kwa uongozi wa kata ambaye mmetuleta kwenye eneo letu la Ndanda kuja kufanya kazi kwa pamoja. Yawe madogo, yawe makubwa, basi tunaomba tusameheane, msiende kutujadili mkatuletea mambo mengine. Leo ni sikukuu yetu ya wanawake duniani. Basi karibuni sana, na hao ambao wametukimbia kuja kusherehekea sikukuu yetu hii, basi wanakosa raha leo.
Akina mama Luluta. Awali yoyote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuwa kwenye eneo hili pamoja na nyinyi leo hii. Lakini pia nitoe pongezi za dhati sana kwa akina mama na wanawake wote wa kata ya Ndanda kwa kuandaa shughuli hii kwa ukamilifu kabisa. Hongereni sana.
Aidha, baadhi ya viongozi waliopata nafasi ya kuhudhuria katika hafla hiyo walipata nafasi ya kuzungumza na Muungwana One TV. Enaheri Marilo anaarifu zaidi.
Kwa majina ninaitwa Blandina Ngitu, ni katibu wa UWT kata hii ya Ndanda. Kwa kweli siku hii ya leo mimi nimeipokea kwa furaha sana, na ninaishukuru serikali kwa kuitengea siku hii kuwa siku maalum kwa ajili yetu sisi kutuheshimisha akina mama. Mimi binafsi kama katibu wa UWT kata, kama mwanamama kwenye kata hii ya Ndanda, ninaizungumzia kwamba kupitia siku hii na haya yote yaliyotolewa na serikali yetu ambayo iko madarakani kuhusiana na maelezo mbalimbali ya vikundi kujiunga, lakini pia tumepata elimu kuhusiana na mambo ya afya kutoka kwa viongozi wetu wa hospitali. Mimi nitakuwa mhamasishaji zaidi kwa ajili ya kuelekeza wamama wenzangu.
Naitwa Esther, msaidizi wa mbunge jimbo la Ndanda.
Ndio, unaizungumziaje siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo kwetu kama mwanamke nimeipokea vizuri na nimefurahia. Tumeungana na wanawake wa jimbo la Ndanda na kata ya Ndanda kuisherehekea siku hii. Tunamshukuru mbunge kwa kutuwezesha katika jimbo la Ndanda, pia kata ya Ndanda ametusaidia mambo mbalimbali kama wanawake, hata sekta ya afya ametuletea vifaa, shuka, neti pamoja na vifaa mbalimbali, hata na furniture. Tumepata wataalamu ambao wametupa elimu pamoja na elimu ya maendeleo, biashara, elimu ya afya. Tumepata mtaalamu kutoka Ndanda hospitali ambaye ametupitisha katika elimu ya afya, hususani swala la kuelewa ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi pamoja na ya matiti. Kwa hiyo tumepata elimu ya kutosha na imetusaidia kutupanua na kutuongezea ufahamu juu ya afya zetu sisi kama wanawake. Na pia wanawake wameelimishwa kuhusu jinsi ya kujikimu na kujiwezesha kupata mikopo mbalimbali na kufanya biashara katika jamii, kwa sababu mwanamke anaweza, mwanamke anategemewa na jamii pamoja na watoto na mume pia. Na tunashukuru kwa haya yote tumefanikiwa, na pia tumesherekea, tumejipongeza, tumetiwa moyo. Zaidi ya yote tumemshukuru Mama Samia Suluhu ambayo ni mwanamke wetu wa kwanza kama rais ambaye amekuwa kiongozi wetu mkubwa katika nchi. Pia sisi kama wanawake tunajivunia, tunajua kama yeye amekuwa katika ngazi ya urais na anaweza, hata sisi tunaweza kuongoza na kushika fursa mbalimbali katika jamii na uongozi.
TV imeweza kufika katika maeneo haya na kuona jinsi gani wakina mama walivyoweza kufurahia kwa siku hii ya leo. Na tunaweza kuona wanamama wa kata hii wameweza kufurahia siku yao hii ya kina mama duniani, lakini pia wameweza kupata elimu juu ya swala zima la saratani ya kizazi, lakini pia wameweza kuzungumza na mama maendeleo kuhusiana na swala zima la mikopo mbalimbali ya kimaendeleo. Na tunapata kuona wamama wa kata hii jinsi gani walivyo na furaha. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu YouTube Muungwana One TV, TikTok Muungwana One TV, Instagram Muungwana One TV pamoja na Facebook Muungwana One TV. Endelea kuwa nami Enaheri Malilo, Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.